Anasema Mwamori alikuwa baba yako na Mhiti alikuwa mama yako. Lakini pia anasema habari ya kuzaliwa kwako, kitovu chako hakikukatwa, ukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo. Sasa anasema hapana jicho lililokuhurumia. Kwa nini hakuna jicho lililokuhurumia? Hali ya kuzaliwa kwako, mahali ulipozaliwa, misingi yako. Haleluya, Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Anasema nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nikakwambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai, na nalikwambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naomba niende kwa vituo kabla sijaanza kuhubiri kidogo. Nianze kwa kusema, andika jambo la kwanza kabisa. Jambo la kwanza kabisa, 95% ya mateso ya mwanadamu, 95% ya mateso ya mwanadamu. Nikisema mateso, umebeba umaskini, kila kitu, magonjwa, nini, inatokana na asili. Asili moja, nchi yake. Unapoongea nchi, unaweza ukaongea utaifa, lakini unaweza ukaongea nchi kwa habari ya mahali umezaliwa, nayo ni nchi yako. Haleluya, Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mkoa wako ni nchi yenu, ahadi umezaliwa. Alafu ya pili, ukoo wa baba yako. Ya tatu, ukoo wa mama yako. Ya nne, makosa ya mtu mwenyewe. Narudia tena, mwanzo wa mateso ya mtu, asilimia nyingi, 95% unatoka kwenye nchi yako, edha ni taifa, ile tu kwamba wewe ni Mtanzania, au ile tu kwamba wewe ni wa mkoa wa Mara, asili ya huko Mara, lakini ile tu kuondoa wewe si wa Mara, lakini pale ardhi unayozaliwa ile ni nchi yenu. Ardhi ni mali halali yenye miliki halali. Haleluya.
Amen.
Hilo la kwanza lishike. Kinachoamua hii nyumba unayoiona hii iwe kama ilivyo ni msingi wake. Na kama tungetaka nyumba hii iwe na ghorofa 20, hapa pangekuwa shimo kubwa sana, na lazima paangaliwe kama pana mwamba unaokenda, kwa ikichimbwa iangaliwe chini. Kwa hiyo kwa kadri ambavyo unataka nyumba iwe imara na kubwa zaidi au refu zaidi, msingi. Kinachoamua hatima yako, kinachoamua mwisho wako ni msingi wako. Hii point usisahau. Maana yake kama ninyi mmezaliwa kwenye familia ambayo huwa wanakufa baada ya miaka, wakiwa na miaka 40, 50, huna namna ya kukwepa hapo, na wewe utakufa hapo. Ukikataa kufa kwa kawaida, utakufa kwa ajali. Ukikataa kufa kwa ajali, utajikwaa tu, watasema ameanguka pale, hajaamka. Ukikataa hapo, itabidi tu uanguke hata bafuni ufe, kwa sababu misingi inasema, misingi ni sheria. Kwa hiyo asili yetu kwamba miaka 50 usitoboe.
Ndio maana ukienda kwenye familia yenye pressure mfano, hata mtoto wa miaka 15, 10 ana pressure. Ukienda kwenye familia yenye shida ya macho, nakuta hata katoto kadogo akaoni. Ukienda kwenye familia yenye shida ya miguu, unakuta hata wale watoto wadogo wanaumwa miguu. Nini? Shida sio nyingine, misingi ya kuna mambo mawili: ardhi unayozaliwa ndio nchi yako, kabila la mama yako, pale mama yako na au ukoo wa mama yako, afu ukoo wa baba yako. Ama kuna yale ya kwako mwenyewe ya kujisababishia. Najua kuna mateso ya mtu mwenyewe na Biblia imeweka bayana. Tuendelee. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuonyesha hapa nyuma kwamba yule mfalme aliyetoka gerezani kuja kutawala, Biblia inasema hivi, heri kijana maskini mwenye hekima kuliko mfalme mzee mpumbavu, ambaye katika utawala wake alipokuja kutawala ametoka gerezani ndipo akaja kutawala. Kwa hiyo hakuwa huru, ametoka gerezani. Kwa hiyo upumbavu uko wapi? Kwa sababu amekuja hali ya kimagereza, katika kutawala kwake ni hali ya kifungwa. Kwa hiyo kuna namna fulani asili ya huyu mfalme ndio imeamua namna ya utawala wake.
Amen.
Fungua kitabu cha Mhubiri, maana sasa kuna watu wananiangalia kama hawanioni, lakini nione tu niko hapa. Kitabu kile cha Mhubiri ile sura ya 4 mstari wa 13. Heri kijana maskini mwenye hekima kuliko mfalme mzee. Sema mfalme mzee.
Mfalme mzee.
Muulize mwenzako, wewe ni mfalme mzee au ni kijana mwenye hekima? Yona anaongelea tumboni ni mfalme mzee huyo. Hebu muulize tena, wewe ni mfalme mzee mpumbavu au ni kijana mwenye hekima? Biblia inasema huyu mfalme mzee mpumbavu ambaye hajui tena kupokea maono. Kwa anasema heri kijana maskini aliye maskini mwenye hekima kuliko mfalme mzee mpumbavu ambaye hajui tena kupokea maonyo. Kwa maana kutoka gerezani alikuja kumiliki, na hata katika ufalme wake alizaliwa hali ya umaskini. Katika ufalme wake alizaliwa hali ya umaskini. Katika ufalme wake alizaliwa hali ya umaskini. Kwa hiyo anaongoza kimasikini. Mfalme huyu mzee katika ufalme wake anaongoza kimasikini. Kwa nini? Kwa sababu asili yake ni umaskini, vyanzo vyake ni umaskini. Unanielewa?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Kwa hiyo lazima mtu wa Mungu ujitoe kwenye misingi, kwenye asili za kweli. Oh, sijui sitaki kukaa sana hapa kwa sababu kuna pointi muhimu hapa. Ukiangalia Biblia inasema kwenye Wakorintho wa kwanza ile sura ya 2 na mstari ule wa 14 kwamba mwanadamu, Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14, mwanadamu wa tabia ya asili hawezi kuyapokea mambo ya Roho, maana hayo yatambulikana kwa jinsi ya Roho. Sasa sikia, huyo mwanadamu wa tabia ya asili ndio yule asili ya kuzaliwa kwake, ametoka nchi ya Kanaani. Mwamori alikuwa baba yake, Mhiti alikuwa mama yake. Siku alipozaliwa kitovu chake hakukatwa. Anasema asili yako inatoka huko. Kwa hiyo huyu kupokea hata uponyaji, uponyaji ni jambo la kimbingu kabisa, ni jambo la kiroho, linaingia kubadilisha, linafanya kitu kinachoonekana, lakini linashindwa kuja kwa huyu mtu kwa sababu ya asili yake. Kaangalia maisha unayoishi, angalia na wazazi wako. Kaangalia maisha ya mama yako na wewe unapoishi. Kaangalia maisha